Rakaataini. Hadithi sahihi imepokea Imamu Tirmidhi. Thumma salla rakaataini kutibat lahu hajjatan, kutibat lahu kaajri hajjatin wa umrati. Riwaya nyingine tamatin tamatin tamatin. Mbona vitu kama hivi? Mtu ambaye kwamba ameswali swala ya alfajiri, riwaya hii jamaa. Kuna riwaya nyingine sio lazima jamaa. Man salla salata alfajiri wa qada fi musallahu, kwenye riwaya nyingine sio lazima jamaa. Hii jamaa, mtu ameswali swala alfajiri alafu akakaa pale alipokaa, akapiga nyiradi zake, akaleta istighfari zake, akasoma Qurani yake, akaleta dhikiri zake, akafanya mambo mengine ya kumfanya awe karibu na Mungu wake, akavuta mpaka pale jua linapochomoza. Kama ikiwa saa moja kasoro, lakini sio mbaya, akavuta mpaka saa moja kamili, akaswali rakaa mbili. Zinaitwa ishraq. Kwa waliosema ishraq na dhuha tofauti, wapo wamesema hivyo wengine, wapo wengine wamesema hivyo. Ukiacha waliosema ishraq ndio dhuha na dhuha ndio ishraq, hii inaitwa ishraq. Raka mbili akaswali, raka ya kwanza alhamdulillah qul al-kafirun, raka ya pili alhamdulillah qul wallahu ahad. Kuna nini? Baada ya hapo kaoge, nenda ofisini, nenda ofisini kwako. Mtume anasema ukifanya hivyo unaandikiwa malipo kama ya mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija na umra. Thawabu zile za mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija na umra. Tena wewe unakuwa ithbat, umethibitishiwa, hakuna vipengele kwenye hiyo swala. Wewe una udhu wako, uelekee kibla, uswali. Yule aliyekwenda kule hija yake mpaka ikubalike. Haya, kuna vipengele, kuna hiki, sijui pesa halali, sijui kuna nini, sijui kuna nini, sijui kuna nini, asiyafanye haramu, asikose baadhi ya nguzo, sijui kuna nini. Lakini wewe umeweza kuswali, kaa pembeni, subiri hapo. Kwa riwaya zote mbili maana yake ni hivi: ile ya musalla nyumbani kwake kwenye musalla, au hii ya msikitini jamaa, zote ni riwaya. Subiri mpaka jua linapochomoza, swali raka mbili, Mungu anakuandikia malipo kama ya mtu aliyokwenda kufanya ibada ya hija na umra. Haya, wenzetu walipewa wapi? Hakuna malipo makubwa kama hayo unaandikiwa. Lakini ndio dunia imetushika, qulubum mughaffala muqaffala an bariha, nyoyo zimefungwa, zimepigwa kutu, zimeshughulika na mambo ya dunia.